Imefika wakati kwa sababu ya vile Miriam tumekuwa na yeye amesumbua sana. Sasa ndio naelekea kwao, ndio nione vile wako, na kwa hivyo muendelee kuwa pamoja nasi mpaka tumalize safari. So naenda kuangalia kwao vile kuko saa hii kwa sababu ya ile mambo iliwapata. Kwa hivyo tuendelee tu pamoja, tuendelee tu kusupport Miriam na Mungu ataendelea kuwabariki na hata kuwainua. Kwa hivyo guys, msinyamaze, fanyeni jambo na mtabarikiwa. Kwa hivyo tuendeleeni tu na Mungu atawabariki. God bless you. Mnaona hapa niko na Kadere. Kadere anakuanga serious than ever, so anaendelea tu kutupeleka. Nilichukua kahaya na ndio hii ndio sometimes nachukuanga hii kahaya. So niko na Dere hapa, na Dere unaitwa nani? Dere hajui jina lake. Dere ako tu hapa na tunaendelea na safari. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu aendelee kuwabariki. Safari ni ndefu hii, nasikia nimechoka sana, watu wangu wa power. Si mnajua vile nimechoka, si pumziki, ni kwenda hapa na pale na nikiwatafutia kitu cha kuwapatia. Sasa tunaelekea kwa kina Miriam. Miriam alikuwa ameenda kujitia kitanzi, lakini tukasaidiwa na mzee anaitwa Kariuki, na bado Kariuki ni rafiki ya kina baba Miriam, na bado tuko na Kariuki na mtoto wake ndio za. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema, kwa sababu utaweza kwenda mahali ukuwe hauna watu wa kukusaidia, lakini hapa niko na baba na mtoto watatusaidia jinsi ya kwenda mahali pale. Kwa hivyo Mungu awabariki, aendelee kuwatenda mema. Hey guys, how are you? Bwana Yesu asifiwe, mko wazima? Maybe kwenye ni mchana, asubuhi, jioni, asubuhi, adhuhuri, mko salama? Mi niko salama, sina ubaya, niko salama, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina ni Pastor Nancy Official, maybe uko mgeni pale. Go and subscribe, share and like and comment. Kwa watu wana share na wana like and comment and whatever, may God bless you. Tulikuwa chini sana, watu wangu wa power. Tuendelee tu kushare, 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 kusubscribe mpaka tufike mahali Mungu anataka twende, si ndio? Ndio Mungu aendelee kutubariki. Niliwaambia nitafanya usiku, mchana, usiku, asubuhi. Niko maeneo haya ya Nakuru na nashukuru Mungu nimekuja kwa kina Miriam, na sasa hapa ndio kwa kina Miriam, na kama vile mnaona, sijui kama tutaonyesha guys, station is not well guys, but God is faithful. God, I know he will do something because he is ever faithful. Director, mbona unachukua mpaka kitanda? Unapenda kuchoma. Ai, director. Director, you are here. This is not fair. Are you good? Okay. So, watu wangu wa nguvu, kama vile mlisikia Miriam alienda zake. So, tuko na changamoto kwa sababu Miriam alikuwa mbaya sana, alikuwa anataka kujiua. Nikambembeleza mpaka nikamwambia lazima tufike kwa nyumba. Na nashukuru Mungu tuko hapa na Mwangi. Mwangi tuko naye hapa, ni rafiki ya Miriam na baba yake ni rafiki ya nyumba hii sana. So baba yake, mtaenda kwa hiyo video mtasikia vile baba yake amekuwa akisaidia baba Miriam sana. Na watu wangu, mimi hata sijui, nasikia niko down, nasikia niko low. Let me tell you guys, eh? Kwa sababu the station is not all that good. Kwa sababu hata mzee mahali alikuwa analala. Oh my God, it's not fair. Life ndio unasikianga kwa wengine ni ingine. So baba Miriam alikuwa analala pale. I think you can onyeshana, alikuwa analala hapo. Hangeweza hata kulala kwa sababu hapo ndio baba Mwangi alikuwa anakuja, Mr. Kariuki alikuwa anambadilisha, so it was tough. Na kama baba Mwangi hayuko, Mwangi ndiye alikuwa anakuja nini kubadilisha baba Miriam. Lakini tusemeaje, So Mwangi, yani huku ndio mlikuwa mnakuja mnafanya kazi?
Huko ndo kulikuwa nyumbani kwa Baba Miriam. Yeye alikuwa akilala hapo. Sasa hapo ilikuwa ni kitanda yangu na mzae. Kama mzae maybe amepata kazi usiku, mimi ndo nakuja nakaa hapo. Tuko tukikaa na hapo na watoto, lakini sasa kuna mahali ingine amechukuliwa. Lakini kuna kulikuwa nyumbani.
So guys, the station is not all that good. Oh, it's not all that well. So, but we thank God kwa wema wake, kwa sababu Mungu ndio tu Mungu na atazidi kuitwa Mungu. Either situation ikiwa mzuri, either situation ikiwa mbaya, Mungu ataremain kuitwa Mungu. Na nashukuru Mr. Mwangi and baba yake. Nawashukuru sana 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 kwa vile mmesimama na hii familia, kwa sababu kama si nyinyi, sijui hata Miriam angekuwa akikuja, at least anatafuta unga 1 2 3. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Miriam hakukuja maishani mwangu kitambo, lakini tunang'ang'ana, tulikuwa tunang'ang'ana, bado tunang'ang'ana kwa sababu Mungu ni Mungu. The station is not that good, but Mungu amenitia kwa sababu ya hii kazi na lazima nifanye usiku mchana, lazima nifanye. So watu wangu, mnaona situation vile iko na huku kunatakikana 1 2 3 baba yake apumzishwe. So tunaomba tu well wishers, kama uko pale, support, support na kitu, support. Watoto wako kwa hii nyumba, maana alikuwa analala hapo. Support, support. Hapa hakuna mattress. Oh my God, mi hata nitanunua mattress. Nitakuja siku ingine na juu tunaendelea kukuja, na najua Mungu ataendelea kutubariki na kutuinua. So guys, tuendelee kuombea Baba Miriam, tuendelee kuwaombea sana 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 sana, ili watu wote wale wameachwa waweze kusoma na maisha itaendelea mbele. Tuombee Miriam aache kuwa na depression, kwa sababu this station is not good. But tuseme nini? Tuseme Mungu ni mwema na Mungu ni mwema. Na wewe uko na hali mbaya, mambo yako imedhoofika. Maybe hii ndio tunaweza kusema imedhoofika. Maybe yako umekaa nyumba ya mawe, unakaa Ruda, unakaa Ruda, Ruda, tuna sample ya Ruda. Maybe unakaa Ruda, unakaa Karen, unakaa wapi, na maisha imekusonga. Ni hii station tu haionekani, lakini kwako ndani kunakaa hivi kwa sababu ya mambo ambayo inapitia. Nataka kukutia nguvu nikwambie kwamba Mungu anakupenda. Maybe hata uko Ulaya, uko US, uko UK, you are in Sweden, you are Australia, Germany, Qatar, TZ, Uganda, Congo, South Africa, Dubai, India, Asia. Yani pote sijataja watu wangu wa power. Congo, Burundi. Maybe uko pale na situation yako haiwezi kuonekana hivi, lakini ndani yako kuna mambo unapitia magumu. Nimekuja kukwambia kwamba jitie nguvu na ujue kwamba kuna Yesu ambaye anabariki, kuna Yesu ambaye anainua, kuna Yesu ambaye anatenda maajabu. So usikufe moyo, jua kwamba Bwana anakupenda na atakutenda mema. So watu wangu wa power, ile station iko hapa. Tunahitaji fedha, tunahitaji kusonga mbele, tunahitaji kufanya 1 2 3 ili mambo ikaweze kuwa mzuri na watoto wakaweze kusoma. Tusaidie Baba Mwangi, amekuwa mtu active kwa nyumba. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Kuna sister ya
Mwangi.
kuna sister Mwangi, lakini Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. So nimeshukuru Mungu sana kwa sababu tunaendelea ku arrange the things, ha? Na ndio mnaona ninawapeleka bumper to bumper mpaka mjue the station ile iko hapa ni station mbaya, inahitaji kutengenezwa 1 2 3, na Mungu ataendelea kuwabariki. So Mwangi, utaweza kuambia watu waje kulingana na station hapa. Najua nitaweza kuambia watu support, support, support. Na wewe uongee, na wewe ndio ulikuwa unakaa mashinani hii, wewe ndio ulikuwa unakaa kwa hii nyumba. Utaweza kuambia watu waje.
Mimi ningeweza tu kusema tu mtu yote tu mwenye tu ataona hii video, mtu yote tu mwenye ataguzwa, watu hawatoshani, watu hawafanani. Kuna Kuna mwenye maybe Mungu amemjalia mingi, mwingine amempa kidogo, lakini mchango wote tuta appreciate na usitoe ukiangalia mwenzako amefanya nini, wewe toa tu ukijuaga tu Mungu ni ana atakubariki. Juu sisi sote ni wa Mungu na tulikuwa tunamchukulia Baba Miriam kama babangu. Hata mimi pia singeweza kupenda kama siko karibu babangu, maybe aachwe hivyo, na tulikuwa tufanye hivyo ati ndo tulipo, hapana. Ni kufanya tu kwa sababu sote ni binadamu. Siku moja itafika na sisi pia tutaenda.
Yeah.
So yangu tu ni hayo tu.
Mungu akubariki sana sana Mwangi. Umefanya kazi kubwa sana baba yako na mjue mtalipwa.
Amen.
Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hivyo muendelee kubarikiwa, muendelee kuinuliwa na Bwana. Guys, please, please, please. Support. Support. Eh? Ah, nimekuja tena kusema support. Support me, please. Hii situation ni mbaya. Situation ni mbaya. Watu wangu wa nguvu tutakuwa tukitembea na nyinyi, tunaenda tutatembea na nyinyi. Kwa hivyo situation hapa si nzuri. So Mungu awabariki sana mkiendelea kusupport. Mungu atende mema, Mungu atie nguvu, Mungu awainue. So we continue to support, support, and God will bless you. Ah, najua watoto wengine hawako karibu, lakini najua mtawaona tu very soon. Maybe mtawaona ama yeah, ndio tunaendelea kusoma. Wameachwa, wanatakikana wasome, wanatakikana hapa to change, either sijui to change nini, either ni nyumba hakuna kai, lakini Mungu ni mwema, najua ataguza mmoja, ataweza kuguzwa, alete kiti, mmoja ataweza kuguza, afanye jambo, mmoja ataweza kuguza, afanye jambo kubwa. Kwa hivyo mkifanya jambo, lazima tutafanya jambo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. My number is there, 0725 234905, 0725 234905, 0725 0 0725234905. Nancy Muthoni, Pastor Nancy. So mwendelee tu kusaidia watu na msichoke, watu wangu wa power. Niko na mzigo mkubwa, niko na mzigo mkubwa. So mtusaidie, to support this family and may God bless you. Mungu atawabariki, Mungu atawajalia heri na Mungu atawapenda. Na ukisapoti familia, kama uko na shida inaenda kuisha in Jesus name. Hivyo ndivyo nimekwambia, ukisaidia hii familia, hata hiyo shida uko nayo inaenda kuisha katika jina la Yesu Kristo. So may God bless you. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Ah, sasa Mwangi, unaona mipango mnaanza lini?
Nini?
Mipango.
Sasa unajua kila kitu sahii ni kila kitu ni pesa.
Mm,
Na maybe well wishers yoyote mwenye atakayejitokeza.
mm,
Si pia tumeshukuru pia penye umefika.
mm.
Tunaomba tu Mungu tu ataturahisishia hii mambo.
Okay. So well wishers, we need you here. Well wishers, oi Ngai, ndamũthaitha mũtigakire, ĩkai ũndũ. Watu wanaumia kwa ground, watu wanaumia kwa ground. Do something and God will bless you.